Bestizzo juzi ni kwenye SNS niliweka makala nikasema Wema na Irene Uwoya wanatakiwa wafuate mfano wa Akothee na Hamisa, jinsi ambavyo wanatumia Instagram kupiga mkwanja, kwa maana endorsement wanazopata na matangazo wanaweka na vitu kama hivyo.
Yani ndio. Mm. Mm. Hamisa Mobeto. Mm. Mm. Sure, sure.
So baada ya siku kama mbili watu wananitag mimi, wananiambia Sky, naona Wema kafuata ushauri wako anaweka matangazo, lakini nikawa sikuwajibu, lakini moyoni nikasema mimi sikusema hivi kwa sababu nilisema kwamba lakini asiweke matangazo kama ya waganga wa kienyeji, nguvu za kiume.
Mm. Eh.
Nilisema kabisa vile.
Mbona mwapendi waganga?
Unaona? No, kwa sababu kuna namna yao fulani, yani kwamba mtu wa hadhi ile kuweka matangazo kama haya.
Hawaendani na mambo yao. Sawa, kuna matabaka yao. Kama yale.
Sisi wenyewe SNS hatuweki.
Hatu hamwezi.
Unaona, hatuweki kwa sababu inatushusha, unaona.
Ni kweli.
Sasa nikasema moyoni, nikasema no, sikusema hivi, nilisema the other way around kwamba kuna matangazo, yani kuweka tangazo fulani ya brand inaendana yeye.
Mtu anaona. Mfano nani?
No, nasema kwa maana kama mtu kama Wema, au sio?
Kama Wema.
Yani ukiona ameweka tangazo labda la mafuta fulani mazuri au makampuni fulani, unajua inapendeza, sio?
Fulani, kitu fulani, sawa sawa. Ya, unaona inaenda, ni kweli.
Lakini yakaanza matangazo ya yule bibi na nini na watu wanamchana pale, naye akasema ndo hivyo, mwenye Wema mwenye kuweka waganga wake na vitu kama hivyo. Wewe unaonaje hiyo kama mtu uliye karibu naye sana, unahisi ni kitu kizuri na umewahi kumshauri?
Before waganga, mimi ni mtu ambaye mimi sikatai ukweli Sky, kiukweli.
Yeah.
Nalipiganiaga, najitahidi, sio kwa Wema, yani mimi sikatai ukweli. Ukinisaidia ipo siku nitasema, sitokugeuka hata kama uko, hata tukikosana.
Okay.
Kwa hiyo before waganga, mimi nilikuwa na tatizo na peji ya Wema kiukweli.
Okay. Yeah.
Nikimaanisha nini? Hata kuna let's say kwa mfano umeniwish Bestizzo birthday kwenye post, kwenye page yake. Ukiniwish leo inatakiwa ikae, inatakiwa inakaa mwaka mzima hadi aje aniwish tena. Mimi nimeshaona, I appreciate after 5 days, 3 days, hata masaa 24 you can delete. Haina maana mbaya.
Ondoa, ondoa, yeah.
Lakini pia kuna post na kuna stories, vitu kama hivyo. Insta ameweka.
Yeah.
Nilikuwa sipendi sana peji yetu jinsi ilivyokuwa out of matangazo, na niliwahi kuliongea.
Yeah. Okay.
Sasa hii iliyotoka ndio imekuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi. Lakini sasa kuna sehemu tunafika, nachokiheshimu kwamba ni hisia zake, mapenzi yake, matakwa yake. Kwa kuna wakati tunajiuliza labda na mimi Bestizzo anaingilia kwenye peji yangu. Sasa kwa nini nigombane naye kwa sababu ya yake?
Uingilia yake. Yeah.
Lakini sasa ndo hicho hicho kilio chake. Lakini sasa shida ni moja, yeye ni public figure, ana mashabiki.
Yeah.
Sasa mashabiki kuna namna wanavyotaka wafanyiwe, ni kama vile baba kwa mtoto.
Yeah.
Yaani kwamba sasa usimlipie mtoto wako ada au usimtimizie chakula, yeye anachodipendi kwamba baba atatoa pesa nitavaa nguo. Kwa hiyo mashabiki wa Wema wana kilio chao. Ila Wema pia amechukua nafasi yake kuiridhisha nafsi yake.
Okay.
Hapo ndo kuna mchanganyiko, yani kwamba kuna Wema Sepetu na kuna Wema Abraham Sepetu.
Yeah.
Sasa Wema anadili na Wema Abraham Sepetu, mashabiki wanamtaka Wema Sepetu, kwa hiyo kuna vuta ni kuvute. Lakini juzi ameongea kuhusiana na hilo, ameonyesha kwamba anachokifanya Wema, anachokifanya hakifanyi kwa bahati mbaya, hajapungukiwa akili, hajatumia kilevi, yuko makini na amekifanya kwa kusudia.
Okay.
Yani anaposti kwa kusudio, kwa mujibu wake la kuwarudisha kama shukrani kwa watu kwa muda wa mwezi mmoja, na haitobadilika kwa mujibu wake.
Yeah. Mwezi anasema. Okay.
Kwa hiyo kama amejitokeza na amesema vile, basi tuseme kwamba tuheshimu kile kitu alichokisema. Ameamua kusema ni peji yangu naitumia nitakavyo, na ametoa ushauri mwingine kwamba pale kwenye peji kuna button ya follow uliyoitumia kumfollow. Kwa hiyo labda kuna pale pale ukienda kubabofye utakuwa umemfollow, lakini siliombi na sifurahi kiukweli, isitokee vile.
Kama unachukizwa bofya tu pale. Ah, wapi ukose ushubwada? Hamna mtu anaweza kufanya hivyo.
Lakini kama imeleta impact mbaya, naamini sasa na yeye next time pengine inaweza isije kwa namna hiyo kiukweli.
Okay. Nilichokigundua kutoka kwako na namna unavyoishi na Wema, humuogopi kama bosi wako.
Ile ilikufa.
Kwa nini una Una ujasiri huo? Mwingine kwa mfano maswali, kuna maswali kadhaa ambayo nimekuuliza asingeweza kuyaongea, labda nahisi nikirudi kwa Wema si ataniangalia jicho gani, lakini wewe hausoundi hivyo.
Wema mara nyingi anasema yeye sio mnafiki kwa mujibu wake yeye.
Okay. Yeah.
Mimi kwa tulipofikia na Wema tumevuka kwenye ubosi. Yaani tokea muda ule ukiangalia kama kwa mfano NDSFM Peti Nawa yupo, Martin Nice kama ni NDSFM ile, Eric hawapo, kina Chidi, kwa hiyo imebaki Bestizzo. Sasa kwenye kazi kuna bondi imeshatengenezwa.
Yeah.
Lakini tumevuka kwenye ubosi tukafika mpaka kwenye upartner, tukafika mpaka kwenye undugu, kwamba sasa I'm free, naweza kaenda kwa Wema nikiwa na shida tunaongea as family.
Okay.
Sasa ili tuijenge, na mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, najitahidi pia kujifunza vitu, sio Wema tu, najifunza hata vitu vya wasanii wengine vizuri na visivyo vizuri. Kesho naweza nika introduce mimi labda ni manager wa wasanii fulani kwa sababu ya experience wa maisha si yanazunguka, na kuna watu tayari nafanya nao kazi ila ijawa rasmi.
Yeah.
Kwa hiyo najifunza sasa kutoka kwenye ule chini kwenda kwenye ushauri na kuliangalia jambo kwa uzuri au kwa ubaya. Nisichokitaka mimi ni kuongea uongo, yani kitu ni kibaya, watu wamekipokea vibaya, alafu nikipake rangi kwamba ni kizuri, si ndio?
Okay.
Lazima nikikubali ili na wao pia waone wamekubali walichokikosea, mfano kwa Eliza Michael, na tunakifanyia kazi ili tuende, kwa sababu watu wanatunza chuki Sky.
Kazi, yeah.
Mimi nakwambia watu wanakusanya mambo, juzi ulisema hivi, kesho ulifanya hivi, kesho kutwa hivi, wanaanza Bestizzo ndivyo alivyo, ndivyo alivyo.
Kweli, yeah.
Haiji kwa kitu kimoja, inakuja kwa vitu vingi. Lakini kwa dhati kabisa mimi namheshimu Wema, si kwamba simuogopi, namuogopa kwa sababu azoeleki. Lakini kwenye kazi sasa tumebaki, nahisi mimi nimekuwa ni mtu wa karibu ambaye naweza nikasikia maneno ya huku na huku nikayaleta tukayajenga. Sasa nikiwa naogopa kusema hivi, tuna nini?
Yeah.
Kwa hiyo hata hili linalotokea tumeshaliongea, nimeshaliwakisha na anajua sikulisupport 100%. Ni ukweli, na kesho akifanya kitu kizuri, tukafanya vitu vizuri, tunasifiana na anajua.
Okay.
Kwa hiyo ni mbaya sana kwa mtu ambaye mnataka mwende mbele ukawa bendera ya yes yes yes, hata kwa wale ambao jamii imeyakataa.
Yeah.
Kiukweli haimjengi mtu wako, yani haimjengi. Ni bora tuikatae ndani, lakini ukweli tunasema yes, imekatalika. Yani kama wimbo studio tumepongezana hapa, wimbo ni mzuri, umeenda kwa watu, umekataliwa, tunakubaliana ni ngoma nzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lengo la Wema pia kwa mujibu wake ni zuri, aliamua arudishe kwa watu, lakini pengine alichokifanya alisahau kuweka matabaka ya aina ya matangazo na aina ya shukurani. Sasa sijui angetumia njia gani endapo ningeshirikishwa au tungeshirikishwa, na mimi ningekuwa mmoja wa watu walioshirikishwa before ijaenda vile, pengine ningechangia kwa nafasi yake, ila kwa maneno yake amefanya kwa kuwarudishia watu, japo amesahau ukubwa wake. Kwa hiyo amepitiliza, which kwake yeye haimtesi, kwa sababu yani yeye ni Wema, ana moyo msafi kwa moyo.
Yeah.
Yani yeye ana moyo msafi, yeye ana ubaguzi.
Okay.
Sasa mashabiki ndo wanaanza kuleta ile category. Hiyo ndo shida inapokuja. Lakini bado siku chache mwezi uishi.
Ofa ishe.
Ofa ishi.
Okay.
Karibuni nanyi. Karibuni.
Tutakaribia kabla muda hujaisha tutapenyeza ajenda zetu pale. Bestizzo, mimi nashukuru sana kuongea na wewe leo. Kuna vitu vingi sana bila shaka hata wewe mwana SNS ulikuwa ufahamu kuhusiana na Bestizzo. Kikubwa zaidi ni kwamba Bestizzo ana akili, najua anachokifanya na ana bright future. Nini plan zako kwa ufupi tu za wewe kama brand ya Bestizzo, kwa sababu uko umetimia mzee, unafanya, ungeweza kusimama mwenyewe kama mwenyewe na usifanye kazi na mtu yeyote.
Yeah.
Yeah.
Ninachokiwaza kwanza nilikuwa nimeweka pia wakati niko kimya, nilikuwa naweka nguvu kwenye vitu vingine out ya vitu ninavyovifanya, yani mbali na mambo ya production, biashara zingine.
Okay. Okay.
Kukikataa huku tayari pale kuna Avian, lazima vitu viende.
Yeah.
Sasa plani yangu mimi natamani Bestizzo House iwe na uwezo wa kuzalisha vipindi pasipokuwa na matabaka.
Okay.
Yani isiwe ni Wema peke yake. Kwa mfano kuna series ilikuwa inatakiwa itoke inatakiwa niifanye ya Wema na Irene.
Mm.
Kuna project yangu mimi na Lulu ilikuwa tuifanye mimi na Irene, pia tunayo bado, inaweza tuko bado tunaiendeleza.
Okay. Ah.
Kwa hiyo ikifika wakati wake itatoka. Kwa hiyo natamani niwe naweza kuzalisha vitu vingi kwa watu wengi pasipo, yes, pasipo matabaka ya aina yoyote, pasipo kununua ugomvi wa mtu yeyote, lakini kumanage wasanii au kuwapa ushauri.
Uwe production house. Yeah. Mm. Okay.
Shida yetu kubwa, unajua sisi hatuendi kwa sababu sijui ni wasanii wetu hawasikilizi au hawapati watu wanaovifanyia kazi na kusoma zaidi.
Mm. Mm.
Mi most unajua muda wangu wa kulala ni saa 10, saa 9 wa kulala usiku.
Muda wako? Ah, unachelewa kulala.
Lazima niingie kwa sababu kuna vitu navisoma, lazima niingie nipige nijifunze vitu vingine ili uje kwa full package.
Yeah. Mm. Okay. Sure.
Kwa hiyo natamani sana kuwa kuna wasanii ambao wanaweza wakapita kwa Bestizzo.
Yeah.
Hizi social media, jinsi ya kurun, kuzisimamia, watu wengi wamekuwa wakipata shida hata hizi YouTube na nini.
Yeah. Mm.
Hiyo ndo plan yangu.
Okay.
Natamani Bestizzo nizalishe kwa ukubwa zaidi, kwa ukubwa zaidi pasipokuwa na matabaka.
Mm-hmm.
Nalipambania inshallah.
Okay. I think hilo ni litawezekana kabisa kwa sababu umesha prove au umeshafanya na Wema na kwa pressure yake ile umeweza kwenda naye vizuri.
Na amenisaidia kiukweli.
Yeah. Kabisa.
Nimekuwa nikitembea kifua mbele na kupata muda wa kurelax, kufanya mambo kwa kurelax kwa sababu nina backup ya Wema.
Mm. Kweli.
Yaani nikimaanisha hata kama kwanza amekuwa ni dhamana kubwa kwangu.
Mm. Unaweza ukachukulia mkopo bwana jina la Wema Sepetu.
Kuna kazi nazifanya nalipwa pesa ambayo najua hapa kwa sababu ya huyu dada.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo kinamna moja tatu ya Wema iko moyoni mwangu, haiwezi kufutika.
Mm. Okay.
Amenisaidia kwa yani unajua mna kitu kizuri kama umekaa una backup.
Mm. Kabisa. Mm.
Hususan Dar es Salaam hii.
Yeah.
Dar es Salaam sio jambo dogo.
Mm.
Unaambiwa hiki ni chuo, ukifaulu kuishi da ni jambo sio la mchezo.
Yeah.
Na hata yeye anajivunia mimi katika vijana wake, ukiachilia kazi hata kimwenendo huwa anani appreciate.
Oh, yeah. Na of course huwa tunaona hata akiandika kama kwenye birthday yako maneno mazuri huwa anakuandikia.
Nashukuru na natamani niwe zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe nikiona maneno na nikutana na watu wakubwa kama wewe ambao pia mnaona kile ninachokifanya kidogo kumbe kina uwezo wa kuendeleza kuwa kikubwa.
Mm. Ah, kikubwa sana.
Kwa hiyo naona kumbe niko pazuri.
Mm. Good job, good job mwanangu.
Yani kikaza na
Mimi ninayekujua uliyetoka mbali Tarime huko.
sio jambo dogo.
Kazi kubwa umefanya.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na vijana wote.
Mm. Yeah.
Kitu chochote unachokifanya ukikifanya kwa moyo, kwa uvumilivu, lazima kitaenda.
Mm-hmm. Okay.
Kama unakifanya kwa uaminifu, ila tuepuke dhuluma.
Yeah. Mm.
Dhuluma sio nzuri sana ya kuwa mkweli, pambana.
Okay.
Mimi jana nilikuwa naongea na Martin. Tulikuwa tunaongea kuna vitu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai picha, wapiga picha fulani. Miezi miwili imepita na nini.
Mm-hmm.
Nikamwambia Martin, hivi mimi niwahi kufika kiwango hichi? Akaniambia hapana Bestizzo, kwa kufika. Unajua kazi yako ndio inayokutengeneza CV.
Mm.
Watu wengi, kuna watu wengi walio kupata jina sana kwenye hizi kazi, ila wakawahi kufa kwa sababu ya the way wanavyo react.
Mm. Yeah.
Yani inawezekana sana unakuwa unapiga picha nzuri sana, lakini na kupatia picha zako kwa muda gani na kusumbua kiasi gani.
Mm. Yeah.
Sasa wewe utakapofika kipindi Bestizzo mzuri sana, lakini hadi uzipate mwezi wa pili, yule anasikia.
Mm. Na ushuhuri unayo. Yeah. Mm.
Tujitahidi sana, na mimi najitahidigi sana kuiepuka hiyo kwa wakati wangu na hadi sasa, lakini naepuka sana pia makundi.
Mm.
Ndio maana mimi ni mtu ambaye data zangu pia kuzipata utazipata za kazi, lakini pia sio mtu wa show off. Kwa hiyo ni ngumu pia kuniona sijui nimefanya hivi, nime nini hivi, sijui niko na nani bla bla na nini, japo kidogo nitajifunza funza hizo, lakini sio sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo natamani tufanye kazi kwa uzuri na ukubwa zaidi
Okay. Mimi nakuona mbali sana Bestizzo.
inshallah. Asante sana.
So all the best na proud of kwa chochote unachokifanya. Kikubwa ambacho kinaulizwa sasa hivi na Wema amekuwa akipromise sana, season 3 ya COOK WITH Wema Sepetu. Lini?
COOK WITH Wema ilitakiwa ianze muda mrefu kiukweli, at least kama wiki 2-3 zilizopita.
Mm. Okay. Mm.
Vitu vilikuwa vinaingiliana na Kuna jambo itakiwa lifanyike.
Mm.
Naona pia tukawa tunapishana kidogo na Wema ili likamilike.
Ah. Mm.
Lakini sasa mimi natumia pia message sana, sim, DM kuhusiana na hilo.
Mm.
Sasa na mimi nifanye maamuzi kwa sababu ya mamlaka ninayo.
Mm. Okay. Ah.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na iwe exclusive kwa Simulizi na Sauti, niitumie iwe exclusive.
Yeah. Aha.
Cook with Wema Sepetu season 3 itatoka, itaanza saa 1:30 Jumatano ya tarehe 30.
Mm. Jumatano tarehe 30 kitu wanakipata.
Yeah. Kwa hiyo Jumatano hii, Jumatano inayokuja kitu kitaenda hewani.
Okay.
Tutaanza msimu wa 3.
Mm.
Na nimejisikia vizuri, kumbe watu wanaipenda, watu wanaiomba.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tarehe 30 msimu wa 3 wa Cook with Wema saa 1:30.
Mm. Okay.
Yeah. Na inafunguliwa na mtu msanii mkubwa sana, mwenye heshima, yani ana heshima kubwa, lakini pia ana kila sababu ya kuifungua season 3.
Ah. Mm-hmm.
Ana kila sababu.
So can't wait for that. Na maneno aliyosema sisi tutakomaa naye. Wewe shabiki wa Wema ambaye unataka hiyo show, ameahidi tarehe 30 show itakuwa inaruka. Watu wanatamani sana kuona Wema anapika na Diamond Platnumz.
Hatari.
Vipi hilo limewashinda hilo nyinyi au?
Halijatushinda kwa mujibu wa utaratibu aliotupa Diamond. Alisema kwa mujibu wa Wema alivyoongea, alisema Diamond amemwambia amalizane na watoto wake, yeye atakuja baba mwishoni.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo naamini hilo kwa sababu pia kila msanii wake tunaomhitaji hakuna ugumu tunaopata.
Kumalizia show. Mm. Oh, okay.
Na kwa mfano kwenye hii season inaanza pia kuna kijana mmoja wapo, na ile ijayo pia kuna mmoja wapo, na ile sasa ndo atakuja japo ni mbali kama, lakini kwa mujibu wake amesema tumalizane na kijana wake afiaje afunge season.
Mmoja wapo. Okay. Aha. Mm. Aha. Oh, okay.
Anaombwa sana kikweli.
Mm-hmm. Mama yake vipi? Mtupieni pale na.
Mama mgumu yule.
Ah, ilikuwaje?
Mama amemtafuta sana.
Nimejaribu kumtafuta.
Mama tumemtumia watu wote. Na mimi lakini niliwahi kuongea naye. Of course kwa tufanyie pia yeye na Uncle Shamte.
Eh. Ah, bana inge.
Uncle alikuwa yuko tayari, mama alikuwa tayari.
Mm.
Nikaenda na mimi pia kwa nafasi yangu tofauti na Wema, nikaongea naye,
Eh. Yeah.
akanipiga maneno fulani. Akaniambia anaongea na management yake.
Eh.
Nikaambia mama kweli?
Eh.
Kwa hiyo basi ukiongea na management yako utaniambia ni nini kinachohitajika. Ya, ila aliniambia hivyo.
Mm. Okay.
Tunasubiri subiri, lakini kwa mimi naona kama alikataa kikubwa.
Ah.
Alikataa kikubwa, lakini inshallah bado tupo hai, you never know.
Yeah.
Ila mimi namtamani sana Mama Dangote kumuona yuko na Wema.
Yeah. Mm.
Nachokitamani kwa sababu wana vitu vingi.
Yeah. Ah, si wataongea sana wale.
Wana vitu vingi, wameishi katika hali zote.
Mm.
Kwa hiyo yani wana urafiki, yani hivyo wanaitana chizi wangu chizi wangu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni miongoni mwa show kubwa.
Yeah. Record breaker itakuwa ile.
Ukitoa ya Diamond ile itakuwa kubwa.
Eh. Okay.
Yeah, sure.
Okay. Basi tuone kama management ya Mama Dangote itasemaje. Ipi sasa hiyo management?
Hapo sasa ndo maana nahisi
Au ndo ile ile ya kina Salamu? Ipi hiyo?
sasa, lakini mbona ile kina Salamu inatupa Zuchu? Unajua hata Zuchu ni msanii upcoming mkubwa mzuri.
Yeah. Lakini mlimpata Zuchu.
Na pia sasa kilichonifurahisha Zuchu akasema yani hata yeye before tujamuita anamwambia Diamond, naomba ongea na madam niende.
Mm. Eh. Oh, yeah.
Can you imagine? Si unanielewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo nilijisikia furaha sana.
Mm. Okay.
Si kitu kidogo. Kukifanya kitu ni jambo lingine, lakini kukifanya watu wakakipokea ni jambo lingine pia.
Mm. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nilijisikia furaha. Kwa kama ni management ile ile ingekuwa imeshamruhusu.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo Mama Dangote management yako ongene na ilikuwa mwaka jana by the way.
Eh.
Kwa hiyo ni mwaka mpya inshallah Mwenyezi Mungu.
Lakini scope, uwanda wa Cook with Wema ni mkubwa sana. Akianza baadaye hata kwenda kwa wanamichezo, akaenda kwa wanasiasa, na hakuna mtu ambaye hatamani kwenda pale.
Season Season 3 na uwezi amini hatupati ugumu.
I mean, you're speaking about Wema.
Hapati ugumu. Na watu wengi wamekuwa ni kama kumbe ndoto yao.
Yes. Yes.
Bana, hadi mwenyewe nimetamani ningekuwa sishiriki na mimi siku niende pale.
Ukapike nawe.
Lakini sasa sijui kama madam atakubali. Kwa hiyo na season 3 ilikuwa pia ifunguliwe na Mheshimiwa
Okay, kwa kweli ni unasema ni privilege. Nani?
Gwajima.
Ah, hatari hatari.
Can you imagine? Na ilikuwa tumeshaipanga, wakatakiwa waende Dodoma.
Oh.
Na kipindi hichi naona Dodoma imekuwa ndefu. Kwa hiyo tunaamini atatujoin katikati.
Yes, yes, yeah.
Ya, na target yetu tulikuwa tunapiga sana wa viongozi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo season 3 mlitarajia hilo pia.
Yeah. Hawezi chuja hiyo show.
Show ni nzuri, inahitaji tu vitu vizingatiwe.
Oh yeah.
Tunadaiwa na watu wengi, umesema wachezaji mpira, kuna hao wanasiasa, kuna wafanyabiashara wakubwa.
Wafanya biashara kubwa kubwa, kamtupia Mo Dewji pale akapika. Imagine.
Imagine.
Na hawezi kataa.
Na kizuri zaidi, sio lazima upike, unaweza ukashiriki tu, yani unakuwepo, mimi napenda hichi, unamrequest Wema anakupikia.
Yeah, yeah. Yeah. Yes, yes, yes. Yeah.
Sasa kama mimi mwenyewe ningekuwa ndo naitwa na Wema afu ananipa access kwamba chagua na kupikia, da, kiukweli COOK WITH Wema, Mwenyezi Mungu amefanya jambo kubwa.
Yes, yes.
Na kuna show nyingine inakuja inaitwa Container la Mtaa.
Ah.
Kwa hiyo hiyo nayo afu Wema, ya Wema pia nimeitengeneza mimi, ana hivyo hivyo Wema kama kawaida yetu.
Ni ya Wema hiyo. Okay.
Sema yeye sasa yuko mtaani na watu ambao hawapati nafasi pale.
Oh yeah.
Tukisema watu, na pia naomba niseme hivi, watu wanasema mnaita watu maarufu tu.
Yeah.
Pia hata tukiita watu ambao hawana nguvu sana wanalalamika, na ni ngumu sana Wema kusema anafanya interview na Mariam wa Buguruni, sijui Nancy wa Masaki, wanaongea nini?
Yeah. Yeah. Kweli.
Sijui umeelewa.
Wana story gani?
Unajua nusu saa ni ndogo kwa nyie mnaoitazama. Wewe unafanya production na unaelewa.
Yeah. Hatari, hatari.
Ni ngumu kuitengeneza nusu saa. Kwa hiyo Mariam unaitwa nani? Mariam Juma.
Unaongea nini?
Umesoma sasa it's hard.
Yeah.
Lakini Container la Mtaa pia ni fun show.
Okay.
Fun show. Naamini itapokelewa pia kwa uzuri na diadari itakuja, na nikaribishe mtu yeyote mwenye wazo la kutengeneza kitu. Sio anipe mimi. Mimi COOK WITH Wema ni kiwanda nacho kiplani kwamba Sky, mfano Chili na Sky, unahisi na manufaa, unaweza ukamhusisha Wema kwa namna moja au nyingine, au ni vipi, unakuja na kitu chako unaweka kwa pasenti nzuri kabisa zisizokandamiza.
Okay. Oh. Oh.
Kwa hiyo mtu yote mwenye idea atakayetaka kutupatia, mwenye kitu chake anaweza kukifanya mwenyewe, kwa sababu pia kumekuwa kuna vilio vingi vya kupeleka idea sehemu, baadaye wewe unatolewa unaikuta imeenda.
Yeah, yeah.
Mimi sipendi vitu hivyo. Kwa mtu yote ambaye anahisi anaweza kufanya jambo, Bestizzo najitahidi kupokea simu za watu kadri ya uwezo wangu, hakuna shida.
Okay. Wanakupataje sasa wenye hizo idea?
Kwenye peji yangu ya Bestizzo, au mtu anaweza kanipigia simu kwa 0712 41 45 48.
Okay.
Tufanye ili gurudumu liende. Wema hapo inahitaji content sana.
Iende.
Naamini kuna watu wengi wana mawazo zaidi yangu mimi. Mimi mwenyewe sitoshi.
Okay.
Mimi peke yangu sitoshi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa mfano Bestizzo, mimi na idea fulani ya content, tunaweza tukaongea ikawekwa pale pia nikapata mpunga wangu.
Naamini kabisa. Na
Nipe tano basi. Safi.
najitahidi sana, nime copy kwa hao wasanii kwamba wanalalamika tunakatwa percent kubwa sisi tukifanya na watu gani.
Yeah. Ah, okay.
Mimi nitajitahidi sana mtu apate hata 70% kwa kazi yake zaidi yetu sisi tulivyo navyo vinatutosha, lakini kwa sababu ile inayoendeshwa pia kuna gharama, at least mtu awe ana amani.
Okay. Apate zaidi yeye. Okay.
Sifike kipindi mtu anamshoot ameandaa kitu chake anambia 50 kwa 50, wakati huo amekuletea tu content.
Okay.
Si jambo jema kwa upande wangu ninavyoliona. Kwa hiyo mtu atapata zaidi zaidi.
Basi mimi nitakutafuta sababu nina stock ya vitu vizito, so tutaongea.
Antafuta. Una vitu.
Ongea biashara.
Namba yako nayo, namba yako nayo.
Amini Wema sasa posti moja tu ya Wema.
Na nitajitahidi sana, nitajitahidi sana.
Yeah.
Baada ya siku 30 za Wema, naamini page ya Wema itarudi kuwa super.
Smart.
Nitarudi tena kuirun.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo nitarudi tena kuirun. Naamini kwa sababu amesharudisha shukrani, hatakuwa na kipingamizi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tutai clear kwa ukubwa na project zingine zitafuata.
Okay.
Kwa namna moja ambao tumewakwaza, amewakwaza kwa matangazo ya waganga, Ambao mkupenda tusameane, maisha yaendelee.
Okay.
Siku 30 sio nyingi, sio mwaka. Angalia bado kama wiki, na kama sikosea alianza tarehe 8 fulani hivi, lakini tuko mwisho mwisho, maisha yaendelee.
Okay. Basi bila shaka leo nimemexploit, nimenyonya content yote ya Bestizzo na kazi anazozifanya hasa na Wema Sepetu. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana. Mimi nashukuru kwa muda wako mzee, kila laheri and can't wait kuona vingi vinavyokuja.
Asante sana. Nimefurahi sana.
Au sio?
Shukran sana. Yeah.
Nikushukuru pia wewe ambaye tumekuwa pamoja kwenye mahojiano haya na Bestizzo. Jina lake by the way ni Best Werema. Lakini sasa hivi unamfahamu zaidi kama au Baba Best. Si ndio?
Baba Best. Mwanangu anaitwa Arian, ila jina lake sasa la ukoo, mimi sikutaka kuchukua ukoo wa baba, nikamfanya Best.
Mwanao si Baba. La utani la ukoo ni Best. Best. Kwa Baba Arian ndio jina linajulikana.
Arian. Yeah.
Okay, sawa. So asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena hapa hapa, kwa heri.